Tarehe 27 mwezi wa 11 ndiyo uchaguzi wenyewe wa serikali za mitaa. Sasa nimeona niizungumzie mada hii ama maudhui leo hii, himizo la kujiandikisha katika daftari la makazi na hatimaye kupiga kura. Ndio tutaishi katika anwani hiyo leo. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wanapenda kuwakatisha watu tamaa. Ukimwona mtu yeyote anayekwambia kujiandikisha au kupiga kura ni haramu, huyo mtu kwanza ni adui yeye mwenyewe wa nafsi yake, pia ni adui kwa taifa letu la Tanzania, kwamba huyo mtu sio mzalendo. Labda niwaulize Waislamu, hivi kati yangu mimi na wewe na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nani bora zaidi? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuwa anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa anaitaja Maka, anaelezea Maka katika surati Al-Balad pale Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim la uqsim bihadha albaladi wa anta hillum bihadha albaladi wa walidin wa ma walada. Mwenyezi Mungu anauapa la uqsim bihadha albaladi. Mwenyezi Mungu anauapia nchi ya Maka, nchi ambapo ndio kazaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anauapia nchi ya Maka, jiji. Yani maana yake aya hizi ama maneno haya Allah anatufundishia uzalendo wa kuipenda nchi. La uksim bihadha albaladi wa anta hilun bihadha albaladi, na wewe Muhammad umelalika, umehalalika katika nchi ya Maka kuishi, ni halali kuteremka kuishi katika nchi ya Maka ni halali wewe Mtume Muhammad, anahakikishiwa wa walidin wa ma walada. Mwenyezi Mungu anaapa kinachozaliwa, kilichozaa na kilichozaliwa, wote wana haki, ni halali katika taifa lao kupata haki yoyote ya msingi. Angalia, wana haki yoyote kupata ya msingi ya huduma za kisasa ya kijamii pia, na yeye Muhammad, na hivyo wenye kuzaa wenye kuzaliwa vyote vina haki. Na wewe pia ndugu yangu Muislamu unanisikiliza leo, unaniangalia, usipoteze haki hii. Kama ni Muislamu unatakiwa uchangamkie fursa katika nchi yako. Miongoni mwa haki mojawapo hii ni kujiandikisha katika daftari la makazi na kupiga kura. Kama Muislamu unatakiwa uwe na vitu vifuatavyo ili ukamilike wewe kweli ni raia wa nchi ya Tanzania. Kuna mambo lazima uyachangamkie. Jambo la kwanza, una albitaq, uwe na kitambulisho ima cha kujiandikisha au cha taifa, au uwe na shahadati wilada, au uwe na cheti cha kuzaliwa uwe nacho, au jawazi safari, au uwe na pasipoti. Hivi vitu wewe kama Mtanzania uwe navyo. Na ndio maana hata mimi ambaye ninazungumza hapa kama shekhe, nazungumza naye pasipoti nimekamilika, pasipoti ninayo, kitambulisho cha kupiga kura nacho, cha uraia nacho, cheti cha kuzaliwa ninacho. Kama shekhe, kama ni Mtanzania, lazima hivi vitu uwe navyo, ni haki yako wewe Muislamu. Kuwa na cheti cha kuzaliwa, kuwa na pasipoti, yani ni haki yako wewe ya msingi. Kama Mtanzania kuwa nayo ni haki yako ya msingi. Na pia hata kujiandikisha pia katika daftari la makazi na kupiga kura pia ni haki yako ya msingi kama Muislamu, usipuuze. Zimebaki siku mbili hizi, niwaambie nikiwa kama shekhe wa wilaya ya Kisarawe, katika wilaya yangu Waislamu wajitokeze kwa sasa siku mbili hizi kwa ajili ya kujiandikisha daftari la kujiandikisha katika daftari la makazi, na hatimaye tarehe 27 mwezi wa 11 washiriki kupiga kura. Hilo ndio jambo la msingi sana. Ndugu zangu, Huwa mimi wanatolea mfano sana katika baadhi ya kupitia katika hadithi na Qur'an. Mwanazuoni mmoja mpaka sasa ajafa, Ibn Fauzani hafidhahullah, na mara nyingi huwa nawaletea napenda sana kuwaleta hawa mashehi wa Kisaudia ili kutolea mfano kuliko kutoa mashehi wa Kisufi. Mashehe wa Kisufi ukiwazungumzia sana, kuna watu ambao wale ni watu ahli bidaa wale. Yule bwana shehe ni mtu wa bidaa yule, ahli bidaa. Lakini mara nyingi huwa napenda sana kuwaleta mashehe hawa wa Kisaudia. Kila mmoja ukimtaja anamkubali, ili hoja yangu ipate kusikilizwa. Na leo nimekusudia nimzungumzie Alimamu Fauzani hafidhahullah, mwanazuoni mkubwa huyu. Kuna kitabu chake kinaitwa Al-Mukhlasu Al-Fiqhi. Kitabu chake hichi kipo. Kuna mlango unaitwa Babun fi man la tasiu imamatahu, mlango ambao imamu hasihi kuswalisha watu. Mlango unaelezea vigezo vya kuwa imamu msikitini. Hebu angalia, hata katika kuchaguana humu msikitini, katika kutuongoza, imamu ana sifa maalumu. Na maana ya sifa, mimi ninavyojua sifa zimegawanyika sehemu mbili. Maana ya sifa, kuna sifa ima mzuri ama mbaya. Ili uipate sifa mzuri lazima ufanye uchaguzi, lazima uchague. Kwa hiyo Shekhe Ibn Fauzani anatuambia albabun fi man la tasihu imamatahu. Kuna mlango huo maalum kwamba imamu, namna ya kumpata mchakato imamu atuswalishe msikitini. Sikwambii jambo hili la kitaifa, jambo la imamu tu hasa, ili imamu tumpate kwamba atuongoze, lazima huyu imamu anatakiwa awe na sifa maalum, sifa maalum lazima achaguliwe. Akastafidi, akatoa dalili katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu al-Imam Bukhari, nasema hivi: ya ummu alqaumin aqrauhum likitabillah. Akaeleza sifa kwanza, kama mnataka kuchagua maimamu wa kuswalisha msikitini, mtafuteni yule ambaye aliyo mwingi sana wa Qur'ani, bi maana fiqhi, yuko vizuri, hebu mtafuteni huyo. Wa in kanu fi alqira'atin sawa'u, ikiwa katika hicho kisomo wako sawa sawa katika hao maimamu ambao mnataka kuwachagua, wote wako sawa katika level hiyo. Fa'alamuhum bisunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hebu mwekeni mle ambaye aliwazidi katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu mchagueni katika yule ambaye aliwazidi sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu fi sunnati sawa, wakiwa katika sunna wanalingana viwango vyao. Fa akdamuhum alhijra, hebu mtangulizeni yule ambaye aliyohama, bimaana aliyohama kwenye maasi akaenda kwenye heri, kwenye dini, katoka kwenye maasi kwenda kwenye dini, kwenye heri. Hebu mchagueni huyo, muingizeni huyo, mchagueni huyo kwa imamu wa msikiti. Akasema wa in kanu fi alhijrati sawa, ikiwa katika kule kuhama kughura wanalingana katika mustawa wao. Fa akdamuhum sinnan, mtafuteni mtu ambaye aliwazidi umri. Sifa hizi huwezi ukazipata, lazima upatikane uchaguzi. Haya ndio maelekezo ya mtume wetu Muhammad. Hata kwenye ibada ya swala tumeambiwa tumtafute kiongozi mwenye sifa hii, sio kupachikana tu. Haya mambo ya kupachikana ndio mambo ambayo yametuharibikia leo katika nchi yetu hii ya Tanzania, ima kwenye misikiti ama katika taifa letu. Mtu anawekwa kwenye nafasi hana sifa, anaweka kwenye msikiti hana sifa, mambo yamekuwa vurugu. Lakini haya aliyazungumza Dr. Fauzani hafidhahullah, ndio haya haya ambayo tunataka sisi tuyafanye kipindi hichi. Kama Muislamu hujajiandikisha, ni kuombe kajiandikisha, zimebakia siku mbili. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lil muttaqina mafaza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alladhina khalafuhu bisani amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Topiki ama anwani ya hutuba ya leo tunazungumzia kuhusu masuala ya kuchangamkia fursa iliyoko mbele yetu ya kujiandikisha katika daftari la makazi hatimaye na kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Hii ndio hutuba yetu ya leo. Kuna kanuni ya kiusuli fiqh inayosema dar'in almafasid na aulan min jalibil masalih. Kanuni muhimu hii, dar'i almafasidun aulan min jalabi almasalih. Kuiondoa shari, kukiondoa kitu kibaya ni bora zaidi kuliko kuvuta kitu kizuri. Eleweni vizuri, mtanielewa tu. Yani bimaana ilmukarranu, inapokutana heri na shari, ilmukarranu vimegongana, vimeoana, kuna heri na shari, kitu gani kinatakiwa kitangulizwe katika kuondolewa ama kufanywa? Watu wa usuli ilifika nasema shari ndio inatakiwa izuiwe kuliko hiyo kheri. Sasa ndugu zangu, niwaambieni, uchaguzi kama ni uchaguzi ambao uko mbele yetu, niwaambieni ni jambo baya sana, jambo la shari. Ni jambo baya, ni jambo la shari. Mtanielewa? Jambo baya, jambo la shari. Na ndio maana wakati wa uchaguzi kuna kuwepo na usalama, na kuwepo na mapolisi wanalinda, sikuwepo machafuko na nini, watu kupigana, kuelewa, kuumizana. Sasa ili tumpate mtu mzuri ama uchaguzi uwe wa maana, uwe mzuri, lazima unatakiwa wewe uende kujiandikisha na hatimaye upige kura, ndio tupate uchaguzi mzuri na tupate kiongozi mzuri. Maana yake utakapokuwa wewe umeacha kujiandikisha alafu hujapiga kura, usitarajie katika mtaa wako kupata kiongozi mzuri, la hasha. Na wala usije ukalalamika baadaye, bwana huyu tumemchagua juzi lakini hana lolote analofanya. Na sasa unajiuliza swali, wewe fursa zilikuja, ulijiandikisha na ulipiga kura? Swali la msingi ni hilo, maana usianze kulalamika wakati tayari fursa hii ipo na wewe una haki ya kujiandikisha kama Mtanzania ni Muislamu. Umekataa, alafu baadaye watu wamejiandikisha, wamepiga kura, wamemweka kiongozi mbovu, alafu wewe baada ya siku mbili tatu unajuta, unasikitika, unalalamika, na kiongozi gani huyu? Ambaye wewe pia umesababisha haya. Kwa hiyo uchaguzi unaweza ukawa mbaya au ukawa mzuri, mazingira yetu sisi wenyewe tunaandaje. Kama tutashiriki vizuri katika kuchagua, tukajiandikisha, na uchaguzi wa serikali za mitaa, huwezi ukamchagua kiongozi wa aina yoyote mpaka ujiandikishe, alafu baadaye ndio uweze kupiga kura. Kinyume kashi, kama hujajiandikisha huwezi kupiga kura. Hii ni fursa muhimu sana. Wenzetu waliotangulia mbele ya haki au mashekhe waliotangulia mbele ya haki walikuwa na mambo, mtazamo wa kielimu kidogo tofauti na sisi leo. Wenzetu walikuwa hawafanyi jambo lolote isipokuwa mpaka waliangalia hilo jambo, ili jambo lina faida gani, waangalie, walipime, kisha baadaye wanaliendea lile jambo. Lakini sisi leo Waislamu hatuna utaratibu huu wa kuweza kuyapima mambo na kuyachangamkia mambo. Nilikuwa naangalia kuna kitabu kimoja leo wakati nasoma cha Ibn Wazir, alikuwa anaelezea wenzetu walikuwa zama hizo, mtu labda anataka kusafiri, ana ama jambo lolote la duniani lile la kidunia, ana jambo la kusafiri, ana jambo lolote la kiduniani, kitu cha kwanza anachokifanya yeye huwa anaandaa karatasi nyeupe mbili, anaandika huku kheri huku shari, kisha anaisomea hiyo, anatafuta kumashi, kitambaa, Kitambaa ni kitambaa, kiwe cheusi, buluu, cheusi, amradi kitambaa. Anaweka zile karatasi viwili, kimoja huku kimeandikwa kheri, huku shari. Kisha anaisomea surati al-Fatiha na anasoma surati Inshirah tatu na anasoma surati al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kisha baada ya kusoma anamtafuta mtoto mdogo ambaye bado hajaanza maasi, mdogo sana, hajielewi, hajui chochote, anaambiwa akachague pale katika zile karatasi mbili, achague pale mojawapo, baadaye ailete. Mtoto anaenda anaokota, kisha kokota inaangaliwa ile karatasi, ikitazamwa, kaokota kwenye karatasi kimeandikwa khair. Wale watu wa zamani wakaja, hii safari nzuri, mtu ataruhusiwa kwenda. Kaokota shari, hapana, hii safari hii mbaya. Hivi ndivyo wenzetu walivyokuwa. Kila mambo wao walikuwa wanachagua chagua. Sisi uchaguzi hatutaki. Hata katika zama za al-anbiya al-mursalin, zama za manabii, wakati alipozaliwa mama yake Isa alayhi salam, Maryam binti Imran, alipozaliwa, katika kumlea, nani atamlea Maryam? Kila mmoja akawa anatamani kumlea Maryam, anataka kiasi ambacho ulikuwa mzozo mkubwa sana, kila mmoja anataka amlee mja wa Mwenyezi Mungu Maryam. Baada ya mzozo kuzidi, wakakubaliana kwa pamoja wapige kura. Wewe unazungumza kura haramu, nisikilize. Maanake kura haikuanza leo, kura ilianza kipindi hicho. Sasa wewe unakaa na udaruweshi wako, hamna masuala ya kujiandikisha wala kupiga kura, wewe umepata wapi? Alafu unaishi nchi ya Tanzania, unahitaji huduma za hospitali, huduma za maji, huduma za barabara, miundombinu. Leo tumechelewa kwa sababu ya barabara mbovu hapa. Tungekuwa barabara vizuri sasa tushafika mapema hapa. Na wanaoshughulikia barabara ni hao wenye kichwa za mtaa. Wewe hutaki kujiandikisha. Sasa utapataje barabara nzuri shehe? Na barabara nzuri haiji mbinguni, haitoki mbinguni, inakuja kutoka hapa ardhini. Wewe ndio kuileta barabara nzuri katika mtaa wako. Wewe ndio kuleta maji katika mtaa wako. Ili ulete vitu hivyo unatakiwa ujiandikishe na upige ushiriki kupiga kura. Hawa mwana baada ya ugomvi kuzidi wakakubaliana wapige kura. Wakapiga kura. Na Qur'ani na Mwenyezi Mungu anazungumza katika sura Al-Imran, anaambiwa Mtume Muhammad, dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik, hizo ni habari za siri za ghaibi tunakufunulia wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunakupa wewe Mtume Muhammad, hatujawa kumpa mtume mwingine yoyote isipokuwa wewe. Habari gani? Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, wewe mtume hukuwepo wewe wakati walipokuwa wamepiga kula mbele yao, walipokuwa mbele yao wamepiga kula za kutaka kumlea nani atakayemlea Mariamu. Wewe hukuwepo walipokuwa hawa kina Zakaria wamekusanyika wanapiga kula, wamepiga kula kutaka kuja uchaguzi, nani kula itakayemdondokea wa kumlea Mariamu. Ayyuhum yakfuru Maryam, nani atamlea Mariamu? Qur'ani inazungumza hivi, wama kunta ladaihim idh yaqtasimun, na wewe hukuwa mbele yao namna walipokuwa wanazozana wataka kugombana, yani ulikuwa mzozo mkubwa, lakini baadaye wakakubaliana wapige kura. Ikapigwa kura, shekhe wangu, kura ikamdondokea Zakaria. Zakaria akapewa fursa sasa ya kumlea Mariamu. Na niwaambieni, mahala popote kama jambo linafanyika hakuna uchaguzi, hapa patakuwa na amani, sehemu hiyo amani haitakuwepo. Lakini kama kuna mahala pamefanyika uchaguzi na watu wakakubali na wakapiga kura, watu wanakubali, nasema alhamdulillah, madamu uchaguzi umepita, Mungu ndo kampitisha huyo, watu wanaridhia, wanakubali. Kwa hiyo hata hawa kina Zakaria baada ya tukio hili kufanya uchaguzi walikubali, waliridhia. Zakaria akapewa jukumu la kumlea Mariamu. Uchaguzi huko ndani ya Qur'ani umeelezewa. Sasa wewe unashaka nini? Sisi Waislamu hatuna mashaka katika jambo hili. Niwaombe, zimebaki siku mbili, kama mtu hajajiandikisha akajiandikishe katika daftari la makazi, kisha baadaye tarehe 27 ashiriki kumchagua kiongozi anayemtaka, na sio kiongozi unamtaka, kiongozi bora, Kiongozi bora, sio kiongozi, kiongozi bora anayefaa katika jamii, kiongozi wa watu, anayesikiliza watu, anayetatua shida za watu, na ndio Uislamu humo humo umepita. Sio kiongozi unamchagua ndugu yako, yule ambaye huyu nikimchagua anaweza at least angalau kero zikapungua pungua kwenye mtaa wetu. Usipoteze nafasi hiyo, ni muhimu sana, niwaambieni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amiril mu'minina Abi Bakr Siddiq wa ala zaid al-awwab an-natiki bisawab amiril mu'minina Umar bin Khattab wa ala jami'il Quran amiril mu'minina Sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amiril mu'minina Ali bin Abi Talib wa an sa'iri sahabati ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma atina bi asma'ina wa salina wa azwajina wa dhurriyyatina. Allahumma ansurna man adana. Allahumma la tada lana dhanba illa ghafarta wala hamma illa farajta wala dayna illa qadayta wala hajatan min ahwaiji dunya wal akhirah illa qadayta ya rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi mu'ayyidan ma'suma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.